Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Nina kila sababu ya kumpongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila kwa kuwaita viongozi wa dini kujitambulisha pamoja na kuwahutubia viongozi wa dini. Nilipendezwa sana na hotuba yake, ilikuwa imeshiba, haijabagua dini wala haikuwa nyuma kuwatetea wananchi. Lakini pamoja na yote, moyo wangu, nafsi yangu ilihuzunishwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitoa nafasi ya viongozi wa dini kutoa maoni au ushauri. Kilichoniuma kwenye kamati yetu ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, kuna tatizo linalofanyika panapokuwa na viongozi wa kitaifa wote wale wanakuwa wanajichagua wao kutoa maoni kwa viongozi, na viongozi wanaposimama kuzungumza mbele ya viongozi wa serikali wanazungumza shida zao, si za wananchi. Mimi nilikuwa na maoni mawili, ambapo nafasi ya jana ningeipata, ninaamini mkuu wa mkoa angetoa majibu. Moja, nina ushauri kwa habari ya TANROADS, wakala wa barabara mkoa wa Dar es Salaam. TANROADS mkoa wa Dar es Salaam imetoa tenda ya kufanya usafi kile kituo cha Mbezi stendi, na mtu aliyekabidhiwa anaitwa Filamigo. Yule Filamigo ana wafanyakazi ambao wanajituma, na kipindi cha kale wafanyakazi wa usafi walikuwa wanalipwa 250,000. Walikuwa wanalipwa 250,000. Watu wanaingia asubuhi saa 11, wanatoka saa 4 usiku, wengine saa 10 watu kazini. Lakini malipo yao siku hizi wanalipwa 150,000 na mishahara wapewi. Kuna kina mama pale wana watoto pale, wana miezi miwili, miezi mitatu hawajalipwa mishahara. Imeniuma sana. Mi pale Mbezi naenda kuhubiri Injili. Ukifika asubuhi au mchana, wala kina mama wanaenda kuuza makopo waliookota ili wapate pesa ya kujikimu pamoja na nauli. Haya ndio mawazo yangu na maoni yangu. Nilikuwa nataka jana niyawasilishe kwa mkuu wa mkoa. Mimi niombe tano, mateso wanayoyapata akina mama wanaofanya usafi kituo cha Mbezi, wananchi wa kawaida wanajua ni TANROADS, kumbe ni Filamigo. Kuna tenda imetolewa kwa mtu pale Filamigo, lakini wafanyakazi hawalipi mshahara. Ninachokijua TANROADS inalipa mishahara tena mapema kabla ya mwezi. Mimi ninaelewa TANROADS, wakala wa barabara mkoa wa Dar es Salaam, hawajawahi kudhulumu watu, kuonea watu wala kuchelewesha mishahara. Kwa nini huyu aliyeajiri kina mama wanafanya usafi pale hawalipi mishahara? Wala kina mama nao inaumiza. Saa 10 wako pale alfajiri wanafanya kazi mpaka saa 4 usiku, lakini pesa walipi. Huo ni mwezi wa pili kama si wa tatu. Inalazimu mimi nichukue zile sadaka ambazo zimepatikana niwape wenye chai wale chakula. Kwa hiyo jana nilinyimwa nafasi ya kutoa maoni yangu haya, na nilinyimwa na protocol mkuu wa mkoa, sababu kwa upande Kwa upande wa kamati ya amani, niliwasilisha maombi yangu, wakayachukua wakapeleka kwa protocol wa mkuu wa mkoa, wakayapeleka si mara moja, si baada ya mara nne, lakini sikusoma jina langu mpaka mwisho, nikakataliwa kutoa maoni. Na ndio maana mara nyingi huwaga sipendi kabisa kuhudhuria mikutano yoyote ya viongozi wa serikali, sababu kuna utiritimba ambao huwa nafanyiwa mimi na viongozi wanaotoa maoni. Wengi wametoa maoni kwa manufaa yao wenyewe binafsi. Kuna kina mama anateseka pale, kuna kina mama nalia pale. Naiomba TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, badilisheni au muwasaidie wakina mama. Ninajua kabisa TANROADS mnalipa kampuni, mnailipa kampuni, lakini kampuni haiwalipi akina mama wale, hawana nauli za kwenda majumbani mpaka waokote makopo, waokote makopo wakauze kwa mzani, alafu wapate nauli. Maisha gani hao? Huu ni mwezi wa pili au mwezi wa tatu hawajapewa mishahara yao, na kazini wanaingia saa 10:30 usiku alfajiri, wanatoka wengine saa 4 usiku, lakini mpaka leo hawana mishahara. Inaumiza, inakera. Na tukisema mambo kama haya, mnaanza unataribia kampuni, wachafua kampuni. Kwa nini hamwangalii maisha ya watu ambao wanasababisha kampuni ilipe mshahara? Nendeni pale Mbezi, pale stendi mkaone, nendeni mkaone. Stendi ni nzuri, stendi ni safi, lakini wanaoifanya stendi kuwa safi hawalipi mshahara. Kama mbaya na iwe mbaya. He, mchungaji unaongea nini? Mimi ni mchungaji wa taifa. Mimi ni mchungaji wa taifa. Ninazungumza ili kwa ajili ya wananchi. Kero yangu ya pili ni kuhusu barabara. Barabara stendi ya Magufuli kwa upande wa kushoto kuna barabara inakwenda kule Mshikamano, na mpande wa wanapoingilia magari kule kuna barabara kuna kelodi, magari hayapiti, na yakipita ni kwa shida, shida kubwa sana. Na ikinyesha mvua magari hayapiti, watu wanaenda kuanza shedi magari yao. Kweli jamani, hata halmashauri imeshindwa kuchukua hata kifusi kifusi mkamwage tu pale ili magari ya watu yapite vizuri, hata bodaboda zipite vizuri, hata bodaboda. Barabara ni mbovu jamani, kwenda kulipia hata kipande kidogo tu kinacholeta usumbufu, mnaona shida, magari hayapiti. Bahati nzuri barabara zile, kwa mfano hii ya kwa Beda, mara nyingi wananchi wamekuwa kichanga fedha kwa ajili ya matengenezo, marekebisho wao wenyewe. Sasa serikali mnatakiwa muipe nguvu. Hizi ndio kero zangu, nilikuwa nataka jana niwasilishe kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini nikanyimwa nafasi, nikatupiliwa mbali. Nilinyimwa kwa makusudi na protocol wa mkuu wa mkoa. Pale nje nawauliza, mbona mnanifanyia hivi? Na ndio mtu wa kwanza kuweka majina. Aliposema tu mkuu wa mkoa maoni, nikamwambia bwana, na maoni bwana, na maoni bwana. Haikutosha, watendaji wa kamati ya amani nikawapa, wakapeleka majina, nilikataliwa. Amekuja mtu wa mwisho yule wa Efata ndo anaenda kupewa, mimi nikanyimwa nafasi. Hivi huwa mnanifikiriaje? Mimi ni mwendawazimu? Mimi ni kichaa? Alafu ananiambiaje? Hii ni ratiba amepanga mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa hakuwa na ratiba ya maoni ya watu kwenye ratiba yake, ila yeye kama kiongozi anayejua kwamba kwenye watu kuna mambo, yeye mwenyewe aliachia nafasi mdau wao maoni, nikanyimwa nafasi kutoa maoni. Walionyima nafasi ni watendaji au ni mtendaji wa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Na ameninyima kimakusudi, ameambiwa na watu wanne. Mimi nimesema, nikamwambia pale, akanipita. Kuna watu katika nyumba yangu akamwambia mchungaji Mashimo pia anaomba nafasi ya kutoa maoni, akaambiwa kwani mchungaji yule hata mimi ni nani? Wakawa wanabishana nyuma yangu, naona watu wanamsi mchungaji huyu, mpe heshima yake. Nilinyimwa nafasi. Ule jamaa mwingine pale nje kamuuliza, asema haya majina ni mkuu wa mkoa amepanga. Sio kweli. Mkuu wa mkoa msimsingizie na msianze kumsingizia. Mkuu wa mkoa amenyoka, Chalamila amenyoka, hajapinda pinda. Hata anasema utampigia simu mkuu wa mkoa. Tuacheni mambo kama hayo. Mimi ni Mtanzania na ni kiongozi wa dini na ni mchungaji, nina wajibu wa kutoa maoni yangu mbele ya viongozi. Ndio maana mimi wasipendagi hata makamati kujiunga makundi mbalimbali, wasipendagi. Kuna utiritimba. Sasa mniambie, salamu ni viongozi hao. Salamu ni viongozi. Ushauri, maoni ni viongozi. Sisi wanachama, sisi washirika, sisi waumini tunatoa wapi maoni yetu? Na viongozi wakisimama kutoa maoni hawatoi kwa ajili ya kondoo wao, wanatoa baadhi yao kwa ajili yao wenyewe. Mimi sijapenda na sijapendezwa kwa kusema haya. Naomba sana protocol katika ofisi ya mkuu wa mkoa, muheshimu watu wote, msete baguzi na msimsingizie mkuu wa mkoa wala kamati ya amani, maana watendaji wa kamati ya amani walichukua maoni yangu wakayaleta hapo ili nitoe maoni, ukachukua majina ukaunyuti. Sijui, ndio maana napenda kutumia vyombo vya habari kulalamika. Tena kuongelea wapi kama sipewi nafasi na viongozi wale protocol? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ninakupenda, ninakuheshimu na ninajua umuhimu wako kwenye mkoa huu na maisha ya Watanzania hapa Dar es Salaam sehemu nyingine. Narudia tena, nimezungumza haya kulingana na mambo ambayo nimetendewa jana na wasaidizi wako. Nimekataliwa kimakusudi kutoa maoni yangu. Wanachagua watu, imefikia mpaka hatua wakakosa hata kutoa maoni, wakaenda kuforce watu pembeni pale. Una salamu za kutoa, una maoni ya kutoa. Wanalazimisha watu kutoa maoni wanaojua wao, ila mimi nikanyimwa nafasi. Sikupenda. Naomba tu, naomba watendaji, mnapopata nafasi ya kuongoza vikao vya mkuu wa mkoa, naomba kama ni viongozi mnawapenda kutoa maoni yao, viongozi watoe watatu na huku wananchi wengine watoe watatu, na sio katika majina. Kila kitu sala viongozi, yani wanatoa sala, wanatoa salamu, wanatoa maoni, wote ni viongozi. Sisi wananchi, sisi wanachama, maoni yetu tukatoa wapi? Kwa kusema hayo, Mungu awabariki, Mungu awainue. Sina mengi na siwezi kuwa adui kwa kusema ukweli. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. I love you, ninawapenda.